Kuna watu wanaitwa Al-Jahmiya. Ukisoma kwenye masomo ya itikadi na mapote utawakuta hawa. Wanajinasibu na Uislamu na eti, lakini akida zao sio akida za Kiislamu. Kuna watu wanaitwa Al-Jahmiya. Al-Jahmiya ni wafuasi wa bwana mmoja huko zamani, mwishoni mwa karne ya kwanza, anaitwa Al-Jahm. Jahmu, Jahmu, Jim He Mim, Jahmu bin Safwan. Jahm bin Safwan ambaye ameichukua itikadi yake hiyo na nyinginezo kutoka kwa mwalimu wake anaitwa Al-Ja'di. Al-Ja'd, Al-Ja'd, Jim Ain Dali, Al-Ja'd ibn Dirham, Dal Re He Mim, Dirham. Na wote hawa wawili, shekhe na mwanafunzi wake. Shekhe atakuwa nani hapa? Al-Ja'd ibn Dirham, mwanafunzi Al-Jahm bin Safwan. Tayib, wote hawa waliuawa, wameuawa kwa uzandiki wao waliouleta katika Uislamu. Wameleta zandaka, uzandiki na upingaji, kuja kuchafua na kuharibu sharia. Hawa waliuawa na waliwapoteza watu wengi kabisa kwenye Uislamu, na mpaka leo itikadi zao bado zipo, zanusuriwa na baadhi ya watu. Mfano maibadhi wana sehemu ya itikadi ya Al-Jahm bin Safwan. Hawa maibadhi wa leo wana sehemu ya itikadi ya Kijaham, ya Kijahmia. Na hili analizungumza wazi mufti wao wa Omani, Khalil Ahmad Khalil, hadana Allah wa iyahu, Allah tuongoze sisi na muongoze yeye. Jahm huyu ambaye wafuasi wake walikuja kuitwa Jahmiya kwa kunasibishwa na yeye, ni katika watu wa Khurasan. Khurasan, Uzbekistan, Tajikistan, Pakistan, ile ni Khurasan yote zamani kwa kiitwa Khurasan, katika mji wa Tirmidhi alipotoka Alimamu Tirmidhi. Jahm bin Safwan wanapomzungumza ahlul ilm kwamba alikuwa ni mtu anapenda mijadala na nikash, kutumia hoja na akili, yani mtu wa khusumat wanasema. Na mijadala yake mingi anapenda kumzungumzia Allah kwenye sekta hiyo. Alikutana na watu washirikina wanaitwa As-Sumaniya. As-Sumaniya wakagundua kwamba Jahm ni mtu wa minakasha, mijadala, debate, anapenda na nini. Wakakaa naye wakamuuliza, bali wakamwambia, sisi tunataka tufanye khisam na wewe, tunakish, tujadiliane na wewe, wasemaje? Hoja yetu ikiwa iko juu ya hoja yako, basi wewe uingie kwenye dini yetu.
na hoja yako ikatuzidi hoja zetu, sisi tutaingia kwenye dini yako hiyo. Umekubali? Umekubali. Miongoni mwa waliomuuliza Al-Jahm walimwambia, alasta tazumu anna laka ilahan, wewe unadai kwamba una mola, yani una mwabudiwa wako. Jahm akasema ndiyo. Wakamuuliza, fahal raaita ilahak, huyo mwabudiwa wako iko siku ulishawahi kumuona? Akasema hapana. Wakamuuliza tena, fahal sami'ta kalama, je, ulishawahi kuyasikia maneno yake? Al-Jahm akasema hapana, sijawahi kuyasikia maneno yake, kwamba anasema namsikia, hapana. Wakamuuliza tena, fashamamta lahu raiha, ulishawahi kunusa harufu yake? Kwamba unavuta harufu hivyo, harufu ya Mola hiyo, ulishawahi? Majahili hawa. Akasema hapana. Fawajadta lahu hissan, umemuhisi kwa moja za hawas, ile milango ya fahamu? Akasema hapana. Wakamuuliza, sasa kipi kinakujulisha kwamba huyo ni Mola muabudiwa anayemwabudu wewe, ila hali hujamuona, hujamsikia, hujafanya kadha? Jahm akawa hana majibu. Wanasema fatahayyara al-Jahmu, akatahayari al-Jahm. Kutahayari yani hujui useme nini ufanye nini, umetahayari, uko kwenye haira. Akaacha kumwabudu yule aliyekuwa akimwabudu mwanzo kwa muda wa siku 40, haswali siku 40. Sasa itakuwaje? Mwisho yote akaishilia Al-Jahm kusema kwamba Allah haonekani, hauonekani uso wake. Na natija iliyokuja kuipata baada ya siku 40 akatoa maneno haya baada ya kunakishiwa na Asumania wale watu, Allah hauonekani uso wake, Allah haisikiki sauti yake, Allah hanusu kiharufu, Allah mfichikamana haonekani kwa macho, na wala hawi katika sehemu fulani akawa amekosekana sehemu nyingine. Chukua ya maneno ya Jahm alafu rudi kwenye itikadi za baadhi ya watu, mfano hawa tuliwataja maibadhi. Maibadhi walitakidi Allah haonekani, si hapa duniani wala akhera. Na hiyo ndio itikadi ya Jahm bin Safwan baada ya kutetereshwa itikadi yake na Asumania, watu ambao sio Waislamu. Allah haonekani, uso wake hauonekani. Kwa anaitakidi itikadi hii kwamba Allah haonekani, itikadi ya Jahmiya. Sisi Waislamu tuna itikadi juu ya Allah na kuonekanwa kwake. Sisi tuitakidi haonekani duniani abadan, hakuna aliyewahi kumuona, si mitume wala si manabii, si malaika, hakuna aliyemuona Allah subhanahu. Ila Allah atayapa nguvu macho ya waumini Waislam siku ya kiyama, watamuona, watauona uso wake mtukufu. Na zimekuja dalili kwenye Qur'ani na zimekuja dalili katika Sunna, zimejaa. Yani sio kwamba watu wazitafuta, zimejaa. Juzuu ya 30, juzuu ya 29 za chini huku, amma tabaraka, zipo.
Mbali na huko juu. Kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Sura gani? Mutaffifina hiyo. Kalla, sivyo hivyo. Innahum, hakika wao makafiri, an rabbihim, kuhusiana na Mola wao, yaumaidhin, siku hiyo ya kiyama, lamahjubuna, watawekewa hijabu, watawekewa kizuizi, wasiuone uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kina nani? Makafiri. Ikiwa watawekewa hijabu, watawekewa sitara, watawekewa kizuizi, makafiri wasiuone uso wa Allah, maana yake kwa mafuhumu ya aya, Waislamu watauona uso wa Allah siku ya Kiyama. Na akaitumia aya hii al-Imam Shafi'i rahimahullah kuthibitisha kuonekanwa kwa Allah siku ya Kiyama. Tupo hapo. Al-Jahm anasema hapana, Maibadhi wanasema hivyo hivyo. Kadhalika aliposema wala yusma'u lahu saut, haisikiwi sauti yake. Sisi Waislamu tuitakidi nini juu ya Qur'an? Tuitakidi kwamba Qur'ani ameitamka Allah, akaisikia kutoka kwa Allah Jibrilu. Jibrilu akaja nayo yale maneno kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wao wanasema nani maibadhi hawa tulikuwa nao? Hapana. Kwa nini? Kwa sababu kwao Allah hazungumzi, anayezungumza ni kiumbe. Mola hazungumzi, bubu. Naam. Sasa hii Qur'ani imetokaje? Hii yani kama vile ni taabiri ya yaliyopo kwenye nafsi ya Allah, taabiri. Sasa amesikiaje Jibril? Umeumbwa kama vile mvumo wa sauti. Ule mvumo wa sauti watoa yaliyomo kwa Allah, ili tu waseme kwamba Allah hakusema basi. Yani yote haya ni kutaka kukimbia kuthibitisha kwamba Allah anazungumza. Kwa nini wanafanya hivyo? Wanasema tukisema Allah anazungumza, sisi twazungumza, manyani na huko sijui masokwe, tutakuwa tumemfananisha Allah na viumbe wake. Sisi mimi wanaongea wanaongea kwenye Qur'ani. Allah akatuthibitishia hatta idha ataw ala wadi an-namli qalat namlatun ya ayuha an-namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Sisimizi, enyi sisimizi, ingieni kwenye makazi yenu, asije akawaponda ponda hapa Suleiman na jeshi lake, ili hali hawahisi kwamba kuna kitu gani wamekikanyaga. Ingieni haraka, harakeni. Suleiman anasikia ile lugha ya sisimizi, akasimama, fatabassama dahikan min qawliha, akatabasamu akacheka juu ya kauli ya mdudu chungu. Kisha akamshukuru Mola wake na akaomba dua, auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika as-salihin. Sasa huyo sisimizi anaongea ana ulimi, ana meno, sababu ili utamke baadhi ya herufi uwe na meno. Ana meno. Nani kauona ulimi wa sisimizi? Sababu wao wanasema tukisema wewe Allah akasema hii Qur'ani, tutakuwa tumemthibitishia ulimi, tutakuwa tumemthibitishia lipi ya juu, lipi ya chini. Hayo yote yatoka wapi? Kwani mkono si utazungumza siku ya kiyama? Si utazungumza mkono? Ulimi wako uko wapi? Waona ulimi wa mkono huu, waona uko wapi? Au ni sawa?
Basi majahili tu, shetani kawachezea. Haya yote wameyatoa kwa Jahm bin Safwan. Waliuawa hawa na wanawazuoni na wafalme wa kipindi kile kwa ubaya wa aqida walioipenyeza kwenye safu za Uislamu, na wakachota kundi la watu wakawapotosha. Shekhe wake huyu Jahm bin Safwan ambaye ni Al-Ja'd bin Dirham kauawa siku ya Eid, Eid al-Adha, Eid ya kuchinja, kauawa na kiongozi Khalid bin Abdullah al-Qasri kwenye mji wa Wasiti kule Iraq. Amesimama anatoa khutba ya Eid, mwisho akasema ayuhan nasu dhahu, enyi watu mkitoka hapa chinjeni wanyama wenu, chinjeni. Mwenye ng'ombe chinje ng'ombe wake wa udhiya, mwenye ngamia chinje ngamia wake, mwenye mbuzi, mwenye kondoo. Mimi leo hii nitamchinja mtu, ndio udhiya wangu. Fa inni mudahhim bil Ja'd ibn Dirham, leo nitamchinja Ja'd bin Dirham. Ja'd bin Dirham amesema kwamba Allah hakuzungumza na Musa, lam yukallim Musa taklima. Na kwenye Qur'ani Allah anasema wakallama Allahu Musa taklima. Yeye asema Allah hakuzungumza na Musa, kwa itikadi yao kwamba Allah hasemi wala haisikiwi sauti kutoka kwake. Kwenye Qur'an sisi tunakuta Allah anamwita Musa, ya Musa innani ana Allahu, mimi ni Allah, la ilaha illa ana, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, fa'budni, niabudu mimi, wa aqimis salata li dhikri. Ya Musa innahu ana Allahu al-Aziz al-Hakim, Musa mimi ni Allah al-Aziz al-Hakim. Ziko hizi aya kwenye Qur'an. Sasa sauti kama imeumbwa na Allah inakuwa ni Allah au ni kiumbe itakuwa wakati huo? Sauti kama imeumbwa na Allah huwa nini? Kiumbe kama mimi. Sasa kiumbe kama mimi kikiambie kiumbe chenzake, ewe Musa mimi ndiyo Allah. Kiumbe wewe ni Allah? Yawaje mambo haya? Dhahiri eh? Almuhim, hawa sasa aljahmia juu ya majina ya Allah, mfano Ar-Rahmani Ar-Rahim. Tuliona Ahlus Sunna wana mambo matatu wanayapata mpaka mawili kwenye majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ni jina anaitwa nalo Allah, lajulisha juu ya Allah muitwa. Jina la beba sifa Ar-Rahman kuna rahma, Ar-Rahim kuna rahma pia, ndio hivyo. Al-Hayyu kuna al-hayatu, uhai. As-Sami'u kuna usikiaji, yasma al-aswat, na kusikia kwake kwa aliye mbali kama kusikia kwake kwa aliye karibu. Allah huyo usikivu wake Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wao wanasema la yasma, Allah hasikii, wala yubsir, wala haoni. Kuna Allah tena hapa? Yani kama hasikii wala haoni, kuna Allah tena hapa? Yani mfano kwamba Mola wetu hasikii, si ndio wakati sasa wa kutukana huo? Si ndio fursa hiyo ya kuimba? Wewe imba, wewe imba nyimbo gani wewe? Wewe una rap, unaimba rap, wewe imba hip hop, wewe twaimba tu, wewe tukana utakavyo. Nini? Mola hasikii. Fursa jamani, hasikii. Asiyesikia hafai, hastahiki kuwa Mola, sababu atakuwa na mapungufu, na Mola hana mapungufu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika haoni. Kwa hiyo tukaingia sehemu tukacheza bila kuimba, anasikia tu lakini hatuoni, tucheza. Kama wewe mlevi labda wacheza, mamshika mhudumu kalio kadha, Mungu hakuoni, shika makalio. Jahmia itikadi zao. Alafu wanaanza hivyo kwanza, alafu wanakuja wanasema wala laysa bi'alim wala laysa bisami', hasikii, hajui wala hasikii, si mwenye kusikia, hayupo ndani ya ulimwengu wala hayupo nje yake. Ndani ya ulimwengu hayupo, Na nje ya ulimwengu hayupo. Yuko wapi sasa? Wamempoteza Mola wao. Mola wao kapotea. Kwa hiyo wako wanaosema haya na wako wanaodhihirisha wazi kabisa wakisema hasikii, yani yeye sio samii. Wamegawika sehemu mbili Jahmiyyah kwenye kuthibitisha majina. Wako wanaosema ni samii jina lake, ni basir jina lake, lakini hawathibitishi sifa iliyopo ndani. Sisi tukisema samii twathibitisha nini? Sifa ya nini? Ya kusikia. Tukisema Allah ni alim twathibitisha sifa gani? Ilmu. Wao wanasema ni mujarrad, mujarrad, jina mujarrad, kavu, jina kavu. Samii jina lake. Kuna nini? Samii tu. Basir jina lake. Kuna nini ndani yake jina Basir? Ni jina tu. Wako wanaosema hayo na wako wanaodhihirisha kwamba samii bila sam', ni samii jina lakini hana usikiaji. Kwa nini wanachelea kwamba tukithibitisha anasikia na wewe wasikia, ng'ombe anasikia, mbuzi anasikia, umeshamfananisha na viumbe wake? Kwani tukisema Allah anasikia na watu wanasikia ndio kumfananisha? Wewe mtu una mkono, sokwe ana mkono, kima ana mkono, birika ina mkono. Kwa hiyo nikisema mkono wako ndo mkono wa birika? Ndo mkono wa birika? Au nikisema mkono wa birika ndo mkono wa mtu? Mkono, mkono, mkono. Kwa hiyo kushirikiana watu katika majina au vitu katika majina halipelekei kwamba wako sawa wanaoitwa kwa majina yale. La. Tumetoa mfano hivi punde kwamba Muhammad bin Abdullah bin Kullabi, mwanzilishi wa firqa al-Kullabiyya, firqa ya uovu kabisa. Jina lake limefanana na jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwanzoni, Muhammad bin Abdullah na yule Muhammad bin Abdullah. Je, Muhammad bin Abdullah huyu ni sawa na Muhammad bin Abdullah yule? La. La. Kwa hiyo kadhalika tukisema Allah anasikia na sisi tuwasikia, ule ni usikiaji wa muumba na huu ni usikiaji wa muumbwa. Haviwi sawa. Usikiaji wa muumba una ukamilifu, usikiaji wa muumbwa umejaa mapungufu. Ndio maana ufika wakati mtu akawa kiziwi. Yule mzee kidogo sasa hivi, na kadri umri unavyokwenda ndivyo kadri anavyopoteza usikivu wake na usikiaji wake. Lawa hali lipo. Kwa hiyo kuona kwake Allah sio kuona kwako. Tutatoa mfano mara nyingi kwamba sisi tuko hapa hatuoni anayepita barabarani, hatumuoni. Hatumuoni. Ambaye kama kuna mtu labda akajibanza nyuma ya ukuta hapo hatumuoni. Kuna mdudu gani anapita hapo chini hatumuoni. Na tuwaona, sio? Lakini macho yetu yana mapungufu, hayana ukamilifu. Mama Aisha radhiallahu anha siku alipokuja yule mwanamke akijadiliana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na maneno ya dhihari aliyoambiwa na mumewe, wewe kama mgongo wa mamangu, akawa anaongea sasa itakuwaje? Mtume anamwambia kazi, sasa itakuwaje? Aisha yuko mule mule ndani, lakini hasikii maneno yake na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iliposhuka aya, Allah anasikia maneno yenu hayo mnayozungumza, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Aisha akasema subhanalladhi wasi'a sam'uhu al-aswata, ametakasika yule Allah ambaye usikiaji wake umezienea sauti zote. Mimi niko nyumba hiyo hiyo sikusikia kitu, lakini Allah akasikia min fawqi sab'i samawat, kutoka juu ya mbingu saba. Ametakasika yule ambaye usikivu wake umevienea vyote. Ule ni usikivu au usikiaji wa muumba, na huwa Aisha wakiumbwa.
Dhahiri, eh? Havifananishwi viwili hivi kama walivyotofautiana kwenye dhati. Dhati yako sio dhati ya Allah, basi wametofautiana kwenye sifa zao. Sifa zako za kuona, kusikia, kufanya si sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hili limewapita Aljahmiya, wao wakaona njia sahali ni kuzikana sifa za Allah, na yeye mwenyewe anathibitisha kwenye Qur'an kwamba ana sifa. Hawa kina nani hawa? Aljahmiya, kwenye majina ya Allah na sifa zake wanayasema haya. Na wako waliosema sio samii, sio basiri, na wako waliosema ni samii ndiyo lakini hana usikiaji, ni basiri lakini hana uonaji. Jahmiya hao. Kwa hiyo Ar-Rahman Ar-Rahim wao pia watakataa kwamba hana sifa ya huruma. Kwa nini? Kwa kuwa sifa ya huruma tukiielekeza kwa Allah itakuwa na mapungufu kwake, kwa kuwa huruma kuna hali ya inkisari, walinun wa khudu'. Mwenye huruma anajiliwa na hali fulani kama ya unyonge hivi na mjia. Kwa hiyo tukisema Allah ana huruma tumemthibitishia mapungufu, kwa hiyo yeye hana huruma. Jamia hao.